Ni Kiberenge hapa na nataka kusema hivi. Hii serikali ya Dr. William Samoei Ruto, the Kenya Kwanza government or the broad-based government, kwa sababu ni serikali ambayo imefail, they are using Uhuru Muigai Kenyatta as a bogeyman, as a bogeyman. Kwa sababu hii serikali imefail kwa zile promises ilipatia Wakenya, kwa sababu wamefail kabisa to deliver on their promises, because President Ruto has failed on delivering on his promises, they have resorted to using Uhuru Muigai Kenyatta as a bogeyman. They are using Uhuru Muigai Kenyatta as a punching bag. They are using Uhuru Muigai Kenyatta as a punching bag. Uhuru Muigai Kenyatta, as a Kenyan citizen, has a right to engage in KenyaPolitics, just like Barack Obama, as a retired president in the US, is actively participating in American politics. Barack Obama, after retiring from the presidency, alikampenia Hillary Clinton, the Democrat candidate. Baadaye akakampenia Joe Biden. Baadaye akakampenia Harris Kamala. Kwa ile election ya US ambayo inakuja, Barack Obama, the retired president of America, will be campaigning on the streets for the Democrat candidate. And the Kenyans, we heavily borrow from US, our politics and our constitution. So there is no way you can stop Uhuru Muigai Kenyatta from engaging in politics. You cannot. Hata mfanye nini. Uhuru will participate in politics na hakuna kitu mtafanya because the law allows him. The law on freedom of assembly, which is in our constitution, the law, the right to belong to a political party of choice, the right of association. Hizo sheria zote zinamlinda President Uhuru Muigai Kenyatta. Hakuna hata sheria moja hapa Kenya inasema a retired president must not participate in politics. Watengeneze sheria kama wanataka Uhuru ahusike kwa siasa, awache kuhusika kwa siasa. Let them make the law. Let them make the law. Baada ya Moi kuretire in 2002, Moi in 2010, Moi actively campaigned against the 2010 constitution. Moi was all over this country campaigning together with Ruto. They were campaigning together. Mbona Ruto hakuambia Moi, "You are a retired president, enda ukae chini ya miti"? Moi campaigned for the 2020 constitution and he was a retired president. He was campaigning on the north side together with Ruto. Hakuna sheria inamzuia Uhuru Muigai Kenyatta kuhusika katika siasa ya Kenya. Na sisi tunataka kuambia Uhuru Muigai Kenyatta, hao watu wasikutishe. Wewe fanya siasa, fanya siasa vile unataka, hakuna kitu watakufanya. There is nothing they will do. Hata wakisema wanataka kukunyang'anya benefits zako, kubali wakunyang'anye, kubali tu wakunyang'anye. But in August 2027, President Uhuru utarudishiwa benefits zako, utarudishiwa benefits zako na serikali ambayo inakuja, lakini mtu usiuze rights zako kwa sababu ya benefits, President Uhuru Muigai Kenyatta. Na mimi nataka kuambia hawa watu wa Kenya Kwanza, because they have totally failed. Sasa wanatumia Uhuru kama kisingizio, kila saa Uhuru, kila saa Uhuru, kila saa Uhuru. Uhuru ndiye amewaambia waongeze mafuta bei ifike 242, na Uhuru mwenyewe ambaye tulikuwa tunasema ni president mbaya alifikisha 159. Ruto ameapishwa mafuta ikiwa 159. Sasa Ruto Mkristo amefikisha 242. Uhuru ndiye amemwambia aongeze. Uhuru ndiye anatengeneza FinanceBill mbaya ya kunyanyasa watu. Uhuru ndiye amemaliza sekta ya afya hapa Kenya. Uhuru ndiye amemaliza sekta ya kilimo. Uhuru ndiye amemaliza sekta ya elimu. Uhuru ndiye amemaliza. Uhuru ndiye aliambia Ruto atoe hizo promises za uongo alitoa ambazo ameshindwa kutekeleza, ameshindwa.
Kutekeleza. Uhuru ndiye alimwambia atoe hizo promises. Kila saa Uhuru, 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 Uhuru. Wachaneni na Uhuru bwana. Nyinyi mmeshindwa, mmeshindwa. Wachana na Uhuru. Uhuru sisi tulikuwa tunachukua kama president mbaya, lakini Ruto amefanya tukaona Uhuru alikuwa mzuri. Ruto amefanya Uhuru alikuwa amefanya tukaona Uhuru alikuwa afadhali, kwa sababu Uhuru mambo ya masomo ilikuwa vizuri. School capitation, Uhuru alikuwa mlevi, but hakuwa anakunywa pesa school capitation. Uhuru hakuwa anakunywa pesa school capitation. Ruto anakunywa chai, anakunywa Del Monte, pesa school capitation, anakunywa Del Monte. Del Monte ni expensive kushinda whisky. Del Monte ni expensive kushinda whisky. Auditor General anasema State House imetumia 1.1 trillion kwa chai na mandazi. Auditor General anasema State House imetumia 1.1 trillion kwa mandazi na chai. Kwa mandazi na chai. Yaani watu kukunywa hapa mandazi na chai na seminar imechukua 1.1 trillion. A poor third world country like Kenya, a poor third world country, president na serikali yake wanatumia 1.1 trillion kwa chai na mandazi. Very shameful, very very shameful. Shameful indeed. Very shameful. Wachaneni na Uhuru. Na sisi tunaambia Uhuru, mtu asikutishe. Fanya siasa vile unataka. Fanya siasa. Hata katika uchaguzi ambayo inakuja, Uhuru ukitaka kuunga mtu mkono na umkampenie, you are free. Ile sheria inazuia Uhuru peke yake ni sheria inamzuia kusimama tena. Hawezi kusimama tena. Lakini kuhusika katika siasa hakuna kitu inamzuia. Kusema Uhuru atoke, aretire atoke kwa siasa ni kama kusema a retired bishop must also retire from Christianity. Kama huyu Bishop Oginde ambaye aliretire CITAM, Oginde ambaye aliretire CITAM, tumwambie retire pia kutoka kwa Christianity. Haiwezekani, haiwezekani. Na hii mambo ya finance bill ambayo mnaleta hii finance bill, we are telling Kenyans to reject this finance bill. We are telling Kenyans to reject the finance bill. Sisi tulikuwa tunafikiria kwamba Mbadi akija kwa bunge la mwananchi Jeevanjee, tulikuwa nafikiri Mbadi ata address contentious issues in Finance Bill 2026. Tulikuwa tunafikiri kwamba Mbadi atatumia hiyo fursa Jeevanjee Gardens, bunge la mwananchi. Tulikuwa tunafikiri kwamba Mbadi atatumia hiyo fursa to address the most contentious issues in Finance Bill 2026. Kumbe Mbadi alikuwa tu kwa issues ya PR, public relations and justifying wanton wastage of public resources, justifying corruption, justifying a bad finance bill. Hii finance bill ikipita itaumiza Wakenya. Lazima zile clauses ambazo ni za utata zitolewe. Watu wamepeana maoni, hata Kenya Bank Association, hata KPSEA na organization zingine zimepeana maoni ya kusema hii finance bill iko na clauses mbaya. Na katika hiyo mkutano ambayo Mbadi alifanya Jeevanjee Gardens ambayo waliita public participation, which was not public participation and it was nothing close to a public participation. It was a campaign rally. Katika hiyo mkutano they made sure that the people who can ask hard questions from Finance Bill 2026, that those people were not given a microphone to ask questions. Walihakikisha kwamba mtu ambaye anaweza uliza swali ngumu asipewe microphone. It was a purely scripted event, a purely scripted event to deceive Kenyans. And we want to tell Kenyans, tunataka Wakenya wote wajue hakuna public participation ya finance bill ilifanyika Jeevanjee kwa bunge la mwananchi. Hakuna public participation ilifanyika, ilikuwa tu kipindi, a scripted event A public relations exercise, because kama ingekuwa ni public participation ambayo inafaa watu watoe maoni kulingana na Finance Bill 2026, hawangekuja na orodha ya watu ati wewe utauliza hii swali, wewe utauliza hii swali, wewe utauliza hii swali. They could have made it open. Ninashangaa hata mtu kama Nimrod Taabu wa Citizen TV aliingizwa kwa hiyo ukora. Nimrod Taabu ambaye ni journalist akaingizwa kwa hiyo ukora, kwa hiyo script ya kudanganya Wakenya. It was pure lies. Na naambia Wakenya hakuna public participation ya Finance Bill ilifanyika Jeevanjee. Hiyo ilikuwa mkutano ya campaign ya 2027 ambayo John Mbadi alikuwa anakampenia Ruto 2027. It was a public rally. It was not a public. We know what, sisi tunajua format ya public participation. Sisi tunajua format ya public participation na tunajua vile public participation inafaa ifanywe. Ile kitu ilifanyika haikuwa public participation, kwa sababu hii finance bill iko na utata, iko na utata. KRA inapewa namna gani uwezo, mamlaka ya kufreeze M-Pesa ya mtu? KRA inapewa namna gani mamlaka ya kufreeze bank account ya mtu? At KRA wakikuletea bill ya tax na ionekane hiyo bill ukubaliani nayo, wamedanganya, uende kotini to dispute that bill or to contest that bill, at KRA watafunga akaunti yako mpaka vile hiyo kesi itaisha. Vitu kama hizo ni vitu za kurudisha Kenya nyuma. Haya, hii mambo wanaweka taxes mingi, wanaweka taxes kwa payment platforms. Ukilipa kitu na M-Pesa kuna tax imeongezwa hapo. Ukilipa kitu na Airtel Money kuna tax imeongezwa. Ukilipa kitu na any payment platform, ile kitu wanafaulu kufanya. And I want to tell Mbadi what you will succeed in doing, kwamba utarudisha watu kutumia cash. Watu watatoka M-Pesa waanze kutumia cash. That one you will succeed in doing. Mtasucceed kufanya hiyo, na mtarudisha watu kufanya mattress banking. You will take people back to mattress banking. Kama mnataka kupiga watu ushuru ili kufanya watu wakuwe maskini zaidi, many Kenyans watatoka kwa M-Pesa warudi kwa cash. Hata gari watu watakuwa wanalipa na cash. Hata kununua sokoni watu wataenda na cash. Kwenda kwa supermarket ama kwa duka watu wataenda na cash. Hivyo ndio mnapeleka watu na watu watarudi hapo, kwa sababu kama shilingi 100 tax kutoka kwa every 100 shillings itakuwa shilingi 40. What is that? Shilingi 40 or there about. What is that? Watu watarudi kwa cash. Watu watarudi kuchukua pesa waweke kwa mattress. Watu watachukua pesa waweke kwa mattress. So Mbadi, you are taking us back to a mattress banking. You are taking us back to mattress banking by imposing heavy taxes on payment platforms. You are taking us back to mattress banking and you are taking us back to a cash economy. Tulikuwa tunaenda a cashless economy, but Mbadi, you will succeed in taking us back to a cash economy whereby mtu atataka atumie cash kwenda supermarket, kwenda sokoni, kulipa matatu and so on. You will succeed in doing that and you are taking us there. Na sisi tulifikiria Mbadi wewe, we saw you as an expert. Before you became an expert, Mbadi, John Mbadi, before you became an expert, kabla ubatizwe ukuwe expert, wao ulikuwa unaongea vitu ambazo zilikuwa zinaumiza wananchi. But when you became an expert, you started dancing to the whims of the oppressor. You started dancing to the whims of the oppressor. Hiyo finance bill, we are telling Kenyans that there are bad clauses in it and it is not propaganda. Kuna bad clauses ambazo ni mbaya, zitaathiri Wakenya and it must be rejected. Thank you and God bless you.